Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2015, jumla ya wanafunzi 3637 waliacha masomo kutokana na kupata ujauzito. Kuwaachisha masomo wanafunzi waliopata ujauzito ni utekelezaji wa waraka na kanuni za elimu ya mwaka 2002 zinazohusu kufukuza na kuondoa wanafunzi shuleni kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo uasherati, wizi, ulevi, kutumia dawa za kulevya pamoja na utoro unaotokana na baadhi ya wanafunzi kwenda kufanya shughuli za biashara ndogo ndogo, kucheza kamari, kuvua samaki, kuchimba madini na kadhalika. Mheshimiwa Spika, msimamo wa serikali wa kutoruhusu wanafunzi waliopata ujauzito kuendelea na masomo katika mfumo rasmi wa elimu ni kwa mujibu wa sheria na wala sio utaratibu mpya kama inavyopotoshwa na baadhi ya wanaharakati. Msimamo huo wa kisheria unalenga kuwafanya watoto wa kike wajishughulishe na masomo yao badala ya kushiriki kwenye vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Lakini lengo hili pia nalo ni kuwaelimisha wazazi, kila mzazi aendelee kumtunza na kumwelimisha mtoto wake mambo muhimu na maadili mema ndani ya familia. Wazazi wajishughulishe kikamilifu katika kuweka katazo kwa watoto kujishirikisha na ngono wakiwa na umri mdogo. Dhamira ya serikali katika hili ni kumlinda mtoto wa kike ili apate elimu kwa ajili ya manufaa yake ya taifa kwa ujumla. Sote tutakumbuka kauli mbiu ya mke wa rais wa awamu ya 4 Mama Salma Rashid Kikwete aliyesema, mtoto wa mwenzio ni mwanao. Ni budi kila mzazi akajikita katika kuwalea watoto hawa badala ya kuwafanyisha vitendo ambavyo havistahili, kwa kauli ile ile kwamba mtoto wa mwenzio ni wako. Mheshimiwa Spika, kila Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha kuwa watoto wetu wanapata elimu. Hivyo ni lazima tuhakikishe mtoto wa kike anapata elimu stahiki na masomo yake hayakatizwi kwa kupata ujauzito. Kama ambavyo nimeendelea kurudia kuwa serikali imewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike nchini. Kwa ni budi kila mtu, kila mmoja akazingatia uwekezaji huu. Kifungu namba 60B cha sheria ya elimu sura ya 353 kinatoa adhabu ya miaka 30 jela kwa yeyote atakayeoa au kumpa ujauzito mwanafunzi. Aidha, sheria inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela au faini ya shilingi milioni 5 au vyovyote kwa pamoja kwa anayeshiriki kumwozesha mtoto wa shule. Natoa wito kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na maafisa elimu kusimamia utekelezaji wa sheria ya nchi yenye lengo la kumlinda mtoto wa kike. Aidha, na washauri waheshimiwa wabunge wenzangu, tushirikiane na halmashauri zetu kuweka mikakati ya kudhibiti ujauzito kwa watoto wetu. Tuwe wakati wote tutoe karipio kwa wale ambao wanajihusisha na kuharibu mwenendo wa watoto wetu. Wahamasisheni wananchi watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola ili wanaowapa wanafunzi ujauzito au kuwakatiza masomo au waozeshe wapate adhabu kali inayostahili kwa matendo hayo.